Habari yako mtazamaji wa UoI Digital, kipindi hewani ni Kamwene. Napenda tukusalimu kwa salamu ya kwetu huku Iringa, niseme Kamwene. Unaweza ukanijibu mnogage. Leo katika pitapita zetu tunataka tujue tamaduni za Wahehe katika mkoa wa Iringa. Na tunaenda kuangalia mada yetu mezani leo ni kuhusiana na swala zima la jando na unyago, hapo zamani ilikuwaje? Je, kwa sasa inatekelezwa? Pitapita zetu tumekutana na mrembo wetu, bibi yetu, mwanamama wetu yuko hapa mbele yako na bibi Kamwene.
Kamwene Mnofu.
Mnogage. Mnofola. Basi bibi, unaweza ukajitambulisha ili mtazamaji ajue unaitwa nani.
Mimi naitwa jina Halima Omari.
Bina Lima Omari. Bibi, natamani kujua kitu kimoja. Hivi kwenye tamaduni ya Wahehe kuna swala zima la jando na unyago kama ilivyokuwa makabila mengine Tanzania?
Zamani walikuwa wanaenda watoto wa kike unyago, wanakeketwa. Watoto wa kiume wanaenda porini, wanaenda kutawiliwa. Lakini sasa hivi wameziwia, sio vizuri kukeketwa wala wanaume kwenda jando.
Ila wanaenda mahospitali tu wanaume.
Wanaenda hospitali. Zamani walikuwa wanaenda wapi? Porini. Na wasichana zamani walikuwa wanaenda wapi?
Huko kwa maporini, majumbani.
Nyumbani. Manyumbani.
Walikuwa wanachukuliwa wani au wasichana walikuwa wanachukuliwa wenye umri gani?
Walikuwa wanachukuliwa wa umri wasichana wadogo wadogo wa miaka 3, miaka 4, miaka 5, wadogo wadogo. Sasa inaweza ikatokea hatari, inaweza kuvuja sana damu, ukaweza ukapoteza uhai.
Ndio kwa kweli.
Wakaamua wakasema bora tukataze watoto wasikeketwe, watoto wa kike waendage tu watoto wa kiume.
Kwa hiyo kule mlikuwa mnaenda kwa ajili tu ya kukeketwa na hamna mafunzo yote wakiwa wakipatiwa, ila ni kukeketwa tu.
Hakuna mafunzo yoyote. Ukifika pale unamkuta bibi anakwambia mimi leo nakusafisha. Sasa kama vile unapata maumivu, unakaa mwezi miwili, mwezi mmoja, unaendelea kuvuja damu.
Kwenda
Wakaona sasa hivi tunapoteza watu,
kweli ile ni hatari.
ni hatari.
Mimi nikajua tu akienda kule labda wanachukua mabinti wakubwa wakubwa wanaenda kupewa mafunzo ya ndoa, ya usafi.
Hakuna, ukiwa umevunja ungo ndo unapata mafunzo.
Ila kwenye unyago wenu kule Wahehe ni kukeketwa.
Kwenye zamani walikuwa wanakeketwa, lakini sasa hivi wamekataliwa. Lakini sasa hivi Wahehe hawakeketwi.
Hawakeketwi na wenyewe.
Makabila mengine wanakeketwa, Wagogo na Warangi zamani walikuwa wanakeketwa. Sasa hivi wameona ni hatari, tutapoteza watu.
Kwa hiyo wewe unaichukuliaje hilo swala walivyokataza serikali, na wewe unalionaje hilo swala, ni sahihi kukataza au sio sahihi?
Mimi naona ni sawa tu, kwa sababu ni hatari kwa vijana, wasichana, kwa wanawake na wavulana.
Ni hatari kwa vijana, kwa wanawake.
Lakini kwenye nchi ya hapa Iringa wengi watu wa kiume hawaendi na watoto wa kike hawaendi. Wanataka kuenda, serikali inawalazimisha watu wazima, ndio wanaenda hapo Ngome hospitali.
Si mimi nikutakie, nikwambie sijui ndauli, sijui nikwambie wewe.
Wewe tu, wewe tu.
Nikutakie siku njema na nimefurahi sana kwa sababu bila yetu tusingepata kujua nini kinaendelea huko vinavyoendelea.
Na mimi nashukuru sana, amekuja kunitembelea bibi, nashukuru hata siku nyingine karibuni.
Tutakuja sisi, tupo hapa hapa, tuko na wewe mpaka tamati.
Haya.
Kila tukitaka jambo letu hapo kwa bibi saizi.
Maana wengi wanakuja hapa. Sawa wanangu, wala msijali.
Kumbe.
Na mambo mengine mtaweza mkaniuliza.
Sawa. Mtazamaji wa UoI Digital Channel Online, tupo muda wote hapa. Nikwambie tu Wahehe wanapenda kusema wewe, kwa sababu tulishakutana mara ya kwanza tukapiga story nyingi tu. Saa hizi niko sehemu nyingine tena, niko na wana babangu hapa, nimetembelea huku maeneo ya Semtema Iringa. Nimekuja kuwauliza ile swali ambalo mnaniuliza kila siku, je, tamaduni ya Wahehe kuna jando? Na ndio nataka kufahamu. Basi usiondoke, tune kwenye station yako, subscribe, bonyeza hiyo kengele na ushare hizo link zitazo hapo chini. Kamwene. Kwa faida ya mtazamaji wanatamani kujua jina lako ni nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa Abdalla Saidi, naishi Isimani Iringa.
Natamani kujua jambo moja mimi na mtazamaji wangu pale kwamba kwenye tamaduni ya Wahehe kuna swala zima la jando, na kama lipo hilo tamaduni ya jando, je, huwa linafanyikaje?
Ndio lipo.
Yaani utaratibu wake upoje?
Utaratibu siku za nyuma ulikuwa ni wa kienyeji.
Wa kienyeji.
Wa kienyeji ambao sasa hivi kisheria umeshapingwa.
Yaani hiyo kienyeji ilikuwa inafanyikaje fanyikaje mpaka unasema ni wa kienyeji?
Yaani kwamba zinafanyika tohara ambazo sio za kitaalamu. Kwa hiyo kuna muda mwingine mtu anaweza akapoteza maisha.
Sio kitaalamu. Kuna muda mtu anaweza akapoteza maisha. Lakini sasa hivi Wahehe kina Kamwene tumebadilika, si ndivyo? Tunafanya tohara za namna gani?
Sasa hivi ni kitaalamu zaidi.
Kitaalamu.
Ni hospitali.
Tunaenda hospitali.
Ilikuja miradi siku za nyuma zilikuwa zinafanyika program za bure. Kwa hiyo watu sasa hivi wameelimika.
Wameelimika.
Ukiarudia ile ya zamani ni kosa.
Kirudia zamani ni kosa.
Kisheria yani.
Je, huku watu wengi huwa wanafuata hiyo taratibu ya kufanya tohara au kuna wengine bado wanagomea hizo taratibu?
Hapana, sasa hivi hiyo biashara haipo.
Kila mmoja anafuata hiyo taratibu kwamba
Sasa hivi unakwenda hospitali, mnakwenda mnamaliza.
yani huku tohara mnapendelea kijana au mtoto awe anaenda akiwa na umri gani?
Huku hatuchagui. Anaweza akawa mchanga.
Mnaenda naye. Anaweza akawa na miaka 2,
Miwili mitatu.
mnaenda naye.
Ila sio zaidi ya miaka 7.
Sio zaidi ya miaka 7. Kwa nini sio zaidi ya miaka 7?
Kuna kipindi mtu anaweza akajisahau alafu akapitiliza.
Akapitiliza. Sasa akajisahau kivipi mpaka unatacha matatani?
Wapo wanapitiliza, yani kwamba inafika mtu anakuwa mtu mzima bado anakuwa hajashughulika.
Hivi kwani usipofanyiwa tohara kuna changamoto yote unaipata?
Nyingi tu magonjwa.
Kama vile unapata magonjwa.
Yeah.
Magonjwa kama yapi? Unapotuambia magonjwa kuna malaria,
Ni magonjwa ya utu uzima.
magonjwa ya utu uzima. Tumesikia kumbe kwamba usipofanya tohara bwana unapata magonjwa. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwapeleke watoto tukafanywe tohara. Unawashauri nini watu ambao wanaendeleza zile tamaduni, aidha sio Wahehe, labda ni makabila mengine za kienyeji zile ulizosema ambazo ni hatari? Unawashauri nini?
Sasa hivi hakuna kushauriana sana. Sasa hivi kila mtu anajua kwamba utaratibu upo na ni lazima.
Na lazima akikengeuka ni sheria inafuata mkondo wake.
Shida.
Sawa. Nadhani mmemsikia mwana baba yetu ametuambia kabisa kwamba tusipofanya tohara tutapata maradhi ya kiutu uzima. Hajataka kuchichambulia, ametuambia tu maradhi ya kiutu uzima. Basi nadhani utakuwa umefaidika sana na umejifunza mengi kutokana na kabila la Wahehe kuhusiana na swala zima la jando na unyago. Ulikuwa na mimi Zaituni binti Mustafa, nikusihi tu kuendelea kutufuatilia hapa UoI Digital kwa vipindi vijavyo.